Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, kama ambavyo unaweza kuwa unaona hapa ambapo ninakuonyesha ni maeneo ya VIP, yani wale ambao ni very important person VIP. Na eneo lote hili ni ndani ya uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, na of course karibia kila jambo ambalo unaliona inaendelea hapa ni kwa ajili ya maandalizi ya Tigo Fiesta Finale 2019. Has of course imepata hiyo time ya kuweza kufika eneo la tukio, and I promise karibia kila tukio ambalo itaendelea basi utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kulipata hapa viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam. Ninakusogezea moja kwa moja kutoka uwanjani hapa kama ambavyo unaweza kuwa unaona. Yes, ni mazingira ambayo yanaendelea right now, na hii ni stage ambayo unaweza kuwa unaiona hapa ya Tigo Fiesta Finale 2019, na tunategemea kuwaona wasanii wetu wakiwa na perform kwenye hiyo stage. Hilo ambalo unaliona mwanzoni hapa limezungushwa ni eneo ambalo tunaweza tukasema ni kama mlango show fulani hivi ambayo ina work night majira ya usiku kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaweka mazingira mazuri, lakini pia kwa mbele kama ambavyo unaweza kuwa unaona ni sehemu ambapo wasanii ma celebrity watakuwa wana perform live hapa viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam. Na kuahidi jambo moja tu, endelea kutune in cause nina habari nyingi ambazo nitahakikisha kwamba hakuna kinachokupita hapa jijini DSM. Mimi ni Tagi House Bilioni na naendelea kusogezea pia maeneo mengine hapa hapa uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Hili ni eneo ambalo limeandaliwa kwa ajili ya vinywaji maakuli, wabongo wanakuambia hivyo. Yes, na kama unavyoona kuna glass tayari ambazo zimeshawekwa, lakini pia eneo ni smart sana. Na kama unavyoona pia friji zimeshawekwa hapa karibu kwa ajili ya wale ambao watapata airtime ya kuja kununua chochote kitu, basi mnaweza mkapata hapa. By the way, pia unaweza kaona eneo hili ni eneo ambapo kuna maakuli, maandalizi kwa ajili ya chakula kwa wale ambao watakuwa wanalengwa na tukio zima, watapata airtime ya kuweza kuja pia hapa. Oh yeah, tunaendelea kusogezea pia maeneo mengine, so endelea kutune in hapa hapa ndani ya HBTV. Right now kama unavyoona hapa ni juu ya stage kabisa, nimepata time ya kufika hapa. Mafundi wanaendelea na maandalizi, lakini pia mafundi mitambo naona wamesha set vitu vyao na maisha yanaendelea. Of course kama unavyoweza kuona upande wa mbele pia ni eneo la uwanja wa Uhuru hapa hapa Dar es Salaam, lakini pia hii ni stage ambayo tunategemea kuona wakiperform celebrity wa Dar, na ni miongoni mwa sehemu ambazo pia unaweza ukaipata ile burudani yenye levels kama anavyoongea. Oh yeah, lakini kwa mbele nishakuonesha namna ambavyo inatazamika na namna ambavyo inaonekana. Pia ni moja ya sehemu ambazo zitatumika, na kama ukipata hii time ya kuweza kuicheck pia, I guess utaenjoy sana, right? Yes, na kwa mbali unaweza ukaona maeneo ambapo watu wamekaa, na ni pale ambapo tumeshazoea kuona wakati wanafanya labda mchezo wa mpira na vitu vingine, of course huwa inaonekana hivi. Lakini pia ukiangalia kwa mbele kuna viti fulani hivi vya njano, bila Harris bila nashindwa kuizoom, lakini unaweza kuwa unaiona. Na team ya Cars of course imeshafika eneo la tukio, wako na mipango kabambe kwa ajili ya hii show, na tunakusogezea kila taarifa ambayo itakuwa inaendelea. Has been that is my name, I told you, na endelea kutune in ndani ya HBTV nikiwa kwa stage live hapa viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam. Endelea kutune in kupitia hapa ndani ya HBTV. We are live. E bwana, kwa sasa nimepanda mpaka juu kabisa mwa uwanja wa Uhuru, na kama unavyoona hili ni eneo ambalo linajihusisha na masuala ya vyakula, na tayari watu wameshaanza kujipanga, watu wanapata misosi kwa namna moja ama nyingine. Na kwa kule mbele kabisa ni moja ya barabara ambazo zinaelekea Ubungo jijini Dar es Salaam, zikitokea maeneo mbalimbali, especially ama eneo ya Mbagala jijini Dar es Salaam. Of course uwanja ambao unauona huu ambao unauona kwa mbali ule ndio uwanja wetu wa taifa. Kwa wale ambao hamfahamu na kwa wale ambao mnapatikana nje pia mipaka ya Tanzania, unaweza ukawa unauona uwanja wetu wa taifa tunaojivunia of course kwa mechi zote za ndani na nje pia Tanzania. Na hapa kama unavyoweza kuona pia nimesha kuonesha eneo la jukwaa nikiwa karibu kabisa na jukwaa lenyewe, lakini hapa niko kwa mbali na kwa juu kabisa, yani nakwambia niko Stage ya juu kabisa hapa uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, na kama ambavyo unaweza kuwa unaona uwanja ule kwa mbali sana, kwa mbali sana, lakini hivi ndivyo ambavyo muonekano wa uwanja wa Uhuru ukiwa kwenye stage ya juu kabisa unaonekana. Of course naona maandalizi yamepamba moto kama unavyoweza kuwa unaona, pia kuna magari kadhaa kama hili la mwanzoni naliona hapa. Kwa pale mbeleni kabisa pembezoni mwa gori la uwanja wa Uhuru pia unaweza kuona kuna baadhi ya viti ambavyo vimeshaandaliwa. Pembeni kuna meza kwa mbali sana, maybe wacha nizizoom ili upate at least something to tell, unajua. Yes, kwenye hili jengo ambao unaweza kuwa unaliona hapa kuna viti fulani hivi vya kukaria vya juu juu kidogo kama zile tunasemaga ni high table. Pembezoni kuna unaweza kuwa unaona kuna vimeza fulani ambavyo tunasemaga madon wakipata airtime ya kuweza kukaa hapo, nao wanakuwa na enjoy na wana enjoy pia show ambazo zinafanyika kwa namna moja ama nyingine. Na tunazunguka eneo moja baada ya lingine uweze kutazama kile ambacho kinaendelea right now hapa katika viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam. Watu wameshaanza kumiminika, watu wamekuwa ni wengi. Tiketi sasa hivi zinaendelea kuchukuliwa eneo moja baada ya eneo lingine lile ambalo limeshatangazwa tayari, na kilichobakia tu ni kuwapa burudani ile yenye levels kama ambavyo wanasema wenyewe levels baby. Endelea kutune in, endelea kusogezea vipande ama mazingira tofauti tofauti ya huu uwanja ambapo ndipo tukio zima litaenda kujitokeza muda mfupi ambao unakuja. Endelea kutune in, nikiwa nakupeleka eneo lingine tena ili uweze kutazama kile ambacho kinaendelea. Bwana, kama ambavyo unaweza ukawa unaona, ndo uwanja wa Taifa ambapo tunategemea kupata mashindano ama maonesho haya, ama tunaweza tukasema ni festival moja ya ajabu sana ndani ya Tigo Fiesta Finali 2019. Of course hapa uwanja bado ni mweupe kabisa, japo jukwaa ndo kama unavyoliona hili hapa limeshawekwa poa, liko fresh. Tunategemea hapa tutaona wasanii wakubwa kama ambavyo wameshatangazwa. Nimejaribu pia kupata airtime ya kuweza kupita kwenye peji kubwa zaidi za macelebrity, nikaona miongoni mwa watu ambao wamesema ni lazima wawepo on time, basi Rich Mavoko atakuwa hapa ana perform nyimbo zake mpya zile ambazo ameshazifanya mara baada ya kutoka ndani ya WCB. Lakini pia kama unavyoona ulinzi uko vizuri, ni madhubuti kabisa. Tunashukuru sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameshatuwekea ulinzi ambao ni wa kueleweka tayari. So tunategemea kwa kila ambaye atafika eneo la tukio anaweza akasherehekea Tigo Fiesta akiwa yuko poa kabisa. Jitahidi kupata airtime ya kwako kuweza kusogea eneo la tukio ili na wewe uwe ni miongoni mwa watu ambao watasimulia kila ambacho kitafanyika. Hatuhitaji kushindanisha na chochote kile ambacho kitafanyika, but all in all ni kwamba we are here to make sure we bring this live to your presence. Has_billion, that is my name, na nitakuupdate kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea kutokea hapa hapa uwanja wa Taifa. We are out. Nini?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.